Kwanza mwaka ule wa kwanza tamasha lilikuwa kama la Dar es Salaam, lakini jinsi siku zinavyokwenda tamasha linavuka mipaka ya mikoa, likawa la nchi nzima, limevuka tena, limeshakuwa Afrika sasa hivi. Ni tamasha kubwa sana Afrika sasa hivi unajua, na lishavuka linakwenda katika dunia sasa, yaani kwa maana ya Ulaya huko, unaona bwana. Lakini mimi nilijaribu kuongea sana kama timu zingine zinaweza zikaiga jambo kama hili, lina faida yake. Kwanza mnapata mapato, mnauza jezi, mna vitu vingi sana. Lakini unajua sisi Simba na Yanga tuna tabia moja ambayo toka zamani imetoka huko, toka wazee wetu, kwamba mzee akifanya jambo basi wewe kumwiga inakuwa tabu sana. Yanga mimi niliwaambia sana, niliwaeleza sana, jamani, anzisheni hichi kitu kitawasaidia. Tena nilikuwa nazungumza maneno haya kupitia kwenye media kama hivi, naona bwana. Anzisheni hili jambo, jambo zuri sana. Naona. Na kama mtashindwa kuita Yanga Day, iteni hata Kilimali Day. Nakumbuka mwaka 2018 wakati sisi tunatimiza miaka 9, Ahmed Ally wa Azam alinioji pale uwanja wa Taifa. Nikamwambia bwana, Yanga hawa kwanza, Yanga wanajiita wananchi. Sawa, wao ni wananchi. Hata Mchina anaweza kuwa mwananchi. Hata Mjapani anaweza kuwa mwananchi. Anaomba uraia. Sawa. Lakini sisi ni wenye nchi, manake ni wazalendo. Na nashukuru leo kiongozi wa Simba ametumia neno lile lile ambalo nilizungumza miaka 3 iliyopita kama ni slogan yetu. Unaona eh? Kwa hiyo Yanga ilipofika 2019 mwaka wa 10 ambao sisi Simba Day inatia miaka 10, nao ndio wakaanza. Lakini walioanza, yani watu wa pili baada ya sisi, walikuwa Ndanda. Nakumbuka 2014 Ndanda nao walianzisha kule Ndanda Day na waliialika Simba, na mimi nilikwenda kina Evans Aveva, kina Shaffih Dauda na tulikwenda kule. Unaelewa vizuri eh? Lakini wao walikuwa mwaka wa kwanza tu, mwaka wa pili walishindwa, unajua wale inahitaji gharama kubwa sana. Lakini wao walikuwa ndio watu wa pili katika kuiga tamasha kama ile. Lakini baada ya miaka 10 Yanga wameiga na sasa wanaona faida yake. Maelfu ya watu wanajaa, pesa wanapata, bwana, jezi zile ambazo zina watu wengi hata kuzibeba zinakuwa nzito, wametoa, unaona bwana, wameuza. Unafahamu vizuri eh? Na wachezaji wao watu tumewaona. Kwa hiyo umeleta kitu fulani unaona. Kwanza mimi niseme wanachama wa Simba unajua wanajitambua sana. Mimi tamasha la kwanza 2009 nilijaza uwanja, naona bwana, mpaka watu wakashindwa kuingia, libaki ya nje. Kutokana na ile promo ambayo Klaus waliifanya wakati ule. Unaelewa eh? Yani kuihamasisha ile. Kwa hiyo na mimi nachukua nafasi hii, viongozi wanahamasisha, wanachama nimeona katika mitandao, katika magrupu tofauti tofauti ya Simba, watu wanahamasisha, wanatoa mabango mule, tuko vizuri kwa kweli. Mimi naomba wanachama wa Simba wanaoniangalia sasa hivi hapa ninapoongea, waje kwa wingi. Waje kwa wingi tarehe 19 kuja kusherehekea Simba Day yao. Waje waone wachezaji wao. Timu hii ya kisasa, Mohamed Dewji ameweka uwekezaji mkubwa kwenye Simba. Mchezaji yote basi sisi tunamtaka au benchi la fundi tunamtaka, na kuhakikishia Mohamed atamsajili. Yoyote kutoka mahali popote duniani Mohamed atamsajili. Kwa sababu kwanza Mohamed kiukweli kabisa ana mapenzi makubwa sana na timu yake. Na toka udogo mimi nakumbuka Azim Dewji alikuwa anakuja naye mpirani, lakini Mohamed alikuwa mdogo sana. Kwa hiyo damu ya Simba iko ndani ya mwili wake. Sasa watu wambezebeze, lakini kusema kweli Mohamed ni mtu ambaye ana mapenzi ya dhati na klabu yake toka akiwa mtoto mdogo. Na alikuwa anakuja uwanjani akiwa mtoto mdogo. Unaona? Kwa hiyo damu ya Simba imekaa katika moyo wake. Na ndio maana sasa hivi katika uwekezaji wake tunachokitaka sisi kama Simba, yeye anatutimizia. Uwanja ule pale ametutengenezea. Na alisema hii awamu ya kwanza, awamu ya pili nitaanzisha kitu kinaitwa gulio. Haya maneno alizungumza yeye kule uwanja wa Bunju. Unaona? Ina maana wanachama, wapenzi, washabiki tuchangie kujenga sasa uwanja kwa kupitia ule uzio ule, kuweka uzio na viti na kitu kama majukwaa, kitu kama hivyo. Unaona bwana? Na mimi nalikumbusha hilo kwamba viongozi wa Simba kutokana na kauli ya mwekezaji wetu aliyotoa 2019 kwamba sasa tufanye gulio, basi tulianzisha ile gulio. Ninaamini kabisa kwamba Simba inaweza kujenga uwanja wake kupitia gulio, mawazo ambayo aliyatoa Mohamed Dewji. Kwa hiyo sisi ninawaomba wanachama wa Simba popote walipo, washabiki, wakereketo, wafurukutwa wa Simba waje tarehe 16 kumuunga mkono mwekezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo ametufanyia pale, kuunga mkono viongozi wetu. Nani una kamati yetu ya usajili imesajili, si mchezo bwana. Sio mchezaji eti mchezaji kwa sababu kapaka rangi kichwani basi ndo mchezaji wa maana. Hamna hicho kitu bwana. Njoo uone Simba tarehe 19. Na nilikuwa nimejaribu kuona katika magrupu ya Simba walikuwa wameweka mpangilio, yaani watu wanachama wa Simba, washabiki wameweka mpangilio, mapendekezo yao. Na mimi nimeona mazuri sana kwamba juu wanaokaa juu wavae nyekundu, Wanaokwenda chini kidogo pale wavae nyeupe. Wanaokwenda kule chini kabisa watavaa ile kitu kama blue nini, naona blue nyekundu, kitu kama hiyo.
Ili ukiuona ule uwanja mzunguko, yani unakuwa na raha fulani vile. Unaona? Yaani inaita show fulani katika uwanja. Kama mzunguko wote nyekundu imezunguka, nyeupe imezunguka na rangi nyingine zimezunguka chini. Unaona? Kuleta raha. Nimeona mtoa mapendekezo mazuri tu. Na amesema na mapendekezo yao wengine, anayevaa nyekundu ana kibendera chekundu, anayevaa nyeupe na kibendera cheupe. Basi haya ni mawazo ya wanachama kupitia kwenye mitandao. Ni mawazo mazuri. Na unapoona hapo mitandao inasaidia kijamii kwa upande fulani kama hivyo, katika mambo mema kama haya. Unaona bwana? Mimi nadhani wanachama kama tulikuwa wanapitia kama group hayo au wanasikiza sasa hivi wenzenu wamependekeza wanachama wenzenu kupitia magrupu tofauti tofauti kwamba tukienda uwanjani siku ya Simba Day basi mstari wa juu wawe wamevaa nyekundu, mstari wa pili wamevaa nyeupe na mstari wa tatu wamevaa zile kiti aina ya nguo nyingine. Kwa hiyo ilikuwa imependeza, nyekundu na nyeupe inaonekana pale uwanja mzima kwa mpangilio manake. Unajua kabla sijawa mwenyekiti wa Simba nilikuwa mwenyekiti wa matawi ya Simba kwa Dar es Salaam kwa miaka 20. Kuanzia 1986 mpaka 2006 ndio nilichaguliwa kuwa mwenyekiti. Kwa kipindi kile cha miaka 20 nilikuwa nafanya kazi na viongozi tofauti tofauti pale club. Unaona? Lakini nikawa naona kila nijaribu kutoa ushauri kwa viongozi kama mwenyekiti wa matawi. Kwa jamani, kwa nini Simba isiwe na uwanja wake? Kwa nini tusitafute si uwanja? Simba tuko na uwanja wetu. Baada ya kukodi kodi viwanja tunalipa hela nyingi, lakini viongozi wale hawakuweza kunisikiliza. Kwa hiyo lile likawa limenikaa mimi katika kichwa changu na moyo wangu. Nilipokuwa mwenyekiti sasa wa Simba, nikasema sasa nimepata nafasi sasa ya kutafuta uwanja wa Simba kwa ajili ya klabu yangu. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2007, mimi nilichaguliwa 2006 mwezi wa 12 tarehe 3. Kwa hiyo ilipofika 2007 nikaanza harakati za kutafuta uwanja wa Simba. Nikaenda Kigamboni, ukivuka pale Felt mbele kama nakwenda Mji Mwema, mkono wa kulia kuna uwanja mkubwa pale. Nilipouona ule uwanja nikaenda wizarani. Nikakutana na mtu mmoja anaitwa Mero. Kama mimi kiongozi wa Simba, mwenyekiti wa Simba, tunahitaji uwanja. Nimeuona uwanja kule Kigamboni unaitwa Machava. Akaambia, ha, ule uwanja una klabu. Hiyo Machava ni klabu. Ule uwanja ni wa watu, kwa hiyo itakuwa si rahisi kutoa kwa watu wawili. Tayari una watu wanamiliki ule uwanja. Lakini sisi kama serikali tuna uwanja maeneo ya Bunju tumetenga kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo kama mtahitaji twende ukauone. Kwa hiyo mimi ndo nikatoka nikaenda nikauona na yule bwana Mero pale. Nadhani wakati ule ulikuwa kama eka 25 hivi. Nikaupenda ule uwanja. Nikarudi wizarani, nikatoa shilingi 4,000, nikachukua fomu mbili. Kama moja tunaweza tukajaza labda tukaiharibu tukatumia nyingine. Nikalipa pale, nikaja klabu, nikakuta wenzangu pale, nikawapa fomu. Jamani, mimi nimepata uwanja Bunju. Kwa hiyo naomba tujaze. Katibu wangu jaza, katibu wangu alikuwa Mwina Kaduguda. Jaza hapa turudishe wizarani leo hii. Kwa hiyo akajaza, tukatoka pale tukaenda wizarani, tukarudisha ile nani, ndio mwanzo wa kuhodhi hicho kiwanja. Unaona? Sasa bei ilikuwa milioni 106, kitu kama hivi nakumbuka. Sasa tukaona wakati ule sisi hatuna pesa, mapato milangoni madogo hayapatikani. Baada ya mwaka mmoja hivi, naona likanijia wazo, kwa nini sianzishe kitu kitakachoitwa Simba Day? Hii Simba Day kwanza kutambulisha jezi zetu, pili kutambulisha wachezaji wetu kama vile walivyokuwa wanafanya Ulaya, unaona. Tatu, hawa wanachama wa Simba na mashabiki ni kujuana. Wa Mbeya atamjua wa Mtwara, wa Dar es Salaam atamjua wa Musoma, wa Zanzibar atamjua Dar es Salaam na hata wa nje ya nchi, sababu itawakutanisha watu wengi. Kwa hiyo watu watakuwa wanajuana na kujenga udugu na urafiki kama wana Simba. Kwa hiyo ile ikasaidia. Lakini madhumuni ilikuwa ni kupata pesa ya kwenda kulipa ule uwanja. Hiyo ndio madhumuni makubwa hiyo. Kwa hiyo Simba Day ya kwanza ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 8 2009. Mimi baada ya kuona ile wazo lile nikaenda kwenye kundi la Friends of Simba, kwa sababu wao ndio walikuwa wakitusaidia sisi kila kitu kiukweli kabisa, kusajili wachezaji, kusafiri na timu, gharama walikuwa wanalipa wao, unaona. Kwa hiyo nikaona hawa ni watu wa kwanza kuambia, nikaenda nikamwambia, akakuta pale Kassim Dewji, akina Try Again pale, akina Mlamu Ng'ambi, akina Isa Batenga, ni wakuta wamekaa ofisini kwa Kassim pale. Kama jamani, mimi nimekuja na wazo langu. Lipi mwenyekiti? Kama naona tuanzishe kitu kinaitwa Simba Day ambacho kitasaidia kupata mapato, hela tukipata tukalipia uwanja, lakini wakati huo huo watu wa kutangaza jezi zetu, kutangaza wachezaji wetu, na sema wazo zuri sana. Kwa hiyo wenzako wanaweza kukubali?
Nikamwambia nitakwenda kuwaambia, sababu wakati ule palikuwa na mgogoro kidogo kati ya Friends of Simba na baadhi ya viongozi wenzangu, tena kupitia kwenye vyombo vya habari wanashambuliana kitu kama hivyo, unaona bwana. Basi mimi nikaja nikawaeleza wenzangu, jamani, mimi na wazo langu hili. Wako waliokubali na wako ambao walinipinga kabisa kwamba hilo bwana mimi alifai bwana, haswa makamu mwenyekiti wangu Rugoma Rugumbo. Kwa bahati mbaya yeye ametangulia mbele ya haki, lakini haturuhusiwi sisi kama Waislamu kidini kwamba kumsema mtu kwa mabaya, kumsema mtu kwa mema, lakini yeye ndio aliongoza hiyo. Nakumbuka tarehe 6 mwezi wa 8 2009 aliitisha mkutano makao makuu ya klabu ya Simba ya waandishi wa habari kupinga Simba Day na baadhi ya viongozi wenzake wengine ambao siwezi kuwataja, naona bana. Kwa hiyo wakasema Simba Day ni ya dalali na Friends of Simba. Mimi tarehe 7, sababu siku hiyo nilikuwa niko Bagamoyo, nafungua tawi la Simba kule Bagamoyo. Nikarudi usiku usiku tarehe 7 na mimi nikaandika vyombo vya habari. Nikasema wazi kabisa Simba Day ipo na tunacheza na timu ya Villa na Villa imeshafika, kwa hiyo wanachama njooni uwanjani, mwenye kuvaa nyekundu avae, mwenye kuvaa nyeupe avae. Ndio ikawa mwanzo wa hilo.